Maana nayajua mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana nayajua mawazo nawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haya ndio mawazo ya Mungu. No matter unapitia nini, haijalishi uko kwenye tanuru gani, mawazo ya Bwana anasema nina mawazo ya amani wala si mabaya, ya kuwapa ninyi tumaini. Kwa haijalishi unapita kwenye dhoruba gani, haijalishi unapita kwenye mambo gani, kama Bwana bado hajatenda, miaka 70 haijatimia, what you need to do now ni kuendelea kufanya haya niliyoyataja. Haijalishi, endelea kumwamini Bwana, endelea kumtumainia Bwana kwamba kama Bwana hajafanya katika wiki hii, basi atafanya mwezi Novemba katika jina la Yesu. Kama Bwana hakufanya Novemba 2023 inakuja, atafanya katika jina la Yesu. Kama hatafanya 2023, 2024, Bwana atatenda katika jina la Yesu. Haijalishi atafanya miaka 20 ijayo, nitaendelea kuwa mwaminifu na Bwana katika jina la Yesu. Haijalishi watu watanikatisha tamaa namna gani, nitaendelea kuwa mwaminifu katika mpaka Bwana atakapotenda, maana najua Bwana akitenda, kila kelele na dhoruba zinazonizunguka zitanyamaza katika jina la Yesu, na mimi atanirejesha na kuwa Yerusalemu nyingine. Sema amen kama unanielewa. Na kila mtu atakuheshimu. Tambua haya, respect, vumilia. Leo niliwaambia siku moja hapa, hata Hana alikuwa anatukana, alirudisha neno? Hakurudisha neno. Yeye alishikamana na Bwana. Akasema, Bwana, nachojua Bwana, kuna siku utafungua tumbo langu. Nasema kwamba baada ya kuomba siku ile alipopata amani, nimesema kwamba Hana akarudi akakaa na kula. Alipoenda kukutana